Nimezaliwa kwenye ndoto kubwa za sanaa. Jukwaa ndio shule yangu, kamera ndio rafiki yangu, na uigizaji ndio pumzi ya maisha yangu.
Dimoso!
Ninaona ujumbe kwa jamii kupitia filamu, tunaelimisha, tunaburudisha na kubadilisha maisha ya watu.
Dimoso! Dimoso! Kaka Dimoso!
Nitaisimamia sanaa mpaka mwisho wa safari yangu, kwa sababu kipaji ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Dimoso! Kaka Dimoso! Pita, mlango uko wazi.
Nimezaliwa kwenye ndoto kubwa za sanaa, jukwaa ndio shule yangu.
Karibu, karibu.
Aha!
Ah.
Vipi bosi?
Safi Kibona.
Nabi?
Karibu.
Ah, asante sana mzee.
Karibu kae kaka.
Ah, asante. Ah! Naona uko kwenye project.
Ya, kuna kazi hapa nilikuwa naifanya.
Ndio.
Ah, Bwana Kibona.
Ndio mzee.
Karibu sana.
Ah, asante.
Nilipokutana nawe moyo wangu ulitulia, nikajiona nimepata penzi la dunia. Uliniahidi mengi mbele ya macho yangu, kumbe ulikuwa unaondoka taratibu moyoni mwangu. Tulicheka pamoja, tukatembea pamoja, nikakuamini
Mariamu, ina maana haujaniona hapa,
ndugu wa damu moja, lakini leo nimebaki na huzuni tele, maana uliondoka.
eh?
Nilifikiria labda nyumbani haupafahamu.
Ah, kiukweli niliulizia ulizia. Nikapita maeneo fulani hapo nikaulizia wana kwa Dimoso wapi, nikaonyeshwa. Ndio maana nimefika muda huu.
Sawa sawa. Karibu sana.
Ya, asante
Karibu sana na natumaini umekuja muda mwafaka.
kabisa.
Kama unavyojua kesho ni Jumatatu.
Ya.
Inatakiwa uwasili pale kazini. Sasa uzuri ni kwamba umekuja. Mimi nafikiri kama inawezekana nikupatie kabisa mkataba.
Sawa, lakini najua kitu pekee ambacho kilinifanya nifike muda huu ni kuja kwanza kuzungumza juu ya mambo hayo ya mkataba. Lakini mwenyewe umelikumbuka hilo, kwa hiyo sio issue, tutayazungumza, tunaweka sawa. Kuhusiana na taarifa zangu zile nyingine sasa, na maana kule kote kama nilivyokuambia nimeclear, nimeshatoka halmashauri, nimeshamaliza kila kitu, kwa hiyo bado tu kuja ofisini kwako.
It's better. Basi mimi nafikiri kama inawezekana nikupatie huu mkataba usome. Oh, ile karatasi iko wapi? Ya, ni hapa.
Okay.
Jaribu kusoma kwa uchache and then unaweza uka sign.
Samahani, ilikuwa njoo kwanza ukae.
Ulikuwa na shida gani?
Hivi Mariamu, hiyo ni ndo salamu?
Hapana Jadu, kichwa changu kina mambo mengi sana, ndio maana sijakuona.
Mambo gani haya? Hadi mimi usinione mimi.
Kama nilivyosema, kichwa changu kina mambo mengi. Nina haraka, ninaweza nikaenda?
Hapana Mariamu. Hivi Mariamu, hivi ni kweli umeamua kuolewa na Alexander?
Jadu, ni kweli. Na Jadu, tulivyokuaga wewe na mimi, kipi ulichonifanyia? Hata kusuka tu nimeshindwa. Wewe nafikiri mimi ningewezaje kuvumilia yote haya?
Hapana Mariamu, ungenivumilia tu.
Jadu, kama kweli ulikuwa na malengo, ungekuja nyumbani, na hapa nilipo nina haraka. Na Alexander akiniona nimesimama na wewe haitakuwa vizuri. Acha tu mimi nikuache.
Hapana Mariamu. Mariamu, ni kweli umeamua kuniacha hapa?
Kweli mapenzi na ahadi huwa yanasababisha jeraha. Ukiumizwa moyo unabaki na stress. Nilijitoa sana nikabaki na loneliness. Sasa moyo wangu umejaa pain na darkness. Mapenzi na ahadi huwa yanasababisha jeraha. Maneno matamu mwisho.
Kuna baadhi ya vitu naviona na pengine kwa haraka haraka tu nimeelewa, ila isiwe kesi. Najua bosi, juu ya mkataba wako huu nina maswali pia, kama hutojali, sababu tulikuwa tunaongea tu juu juu.
Ndio.
Sasa hapa haijaonesha kwamba miongoni mwa huu mkataba nitaanza na mkataba upi sasa, kwa sababu kwa kawaida kuna mikataba mingi mingi, kuna miezi 3, miezi 6, mwaka, hata miaka 2 na kuendelea. Sasa hujaainisha bosi.
Ah, sawa. Ndio maana kuna hapa nasema mkataba wetu sisi ni miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo mwisho miaka 2, kwa sababu sisi tumeweka limiti kulingana na jamii ya watu ambao tunafanya nao kazi.
Okay.
Alafu ukizingatia kampuni yetu sisi ni bado changa, tunajua eh? Kwa hiyo hapo kuna miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, miaka 2.
Yeah.
Inaweza ikawa bomba zaidi. Lakini pia kipengele cha umri nikiachana nacho hapa, kuhusiana na mkataba wetu ni shilingi ngapi? Nilikwambia
Ya, uliniambia
nitakupatia 800,000
per month.
kwa kuanzia, lakini mkataba utakuwa 350,000.
Yeah, okay. Oh.
Ya
Oh, sawa. Sawa. Nafikiri nimeelewa.
basi.
Na naamini kipaji kimerudi nyumbani.
Yaani katika kitu ambacho nimefurahia sana ni kuona Kibona ambaye tumesoma katika shule moja, katika taaluma moja, na kuwa naye tena katika ndoto zetu. Yaani ni kitu ambacho nimefurahi sana. Kwa hiyo sina budi kusema na kushukuru sana na karibu sana katika kampuni.
Asante bosi, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, na ndio iko kitu pekee ambacho kilinifanya nije kwa ajili ya kujadili mambo ya mshahara, si unajua mkataba.
Ni kweli, unajua kampuni yetu inajihusisha na masuala ya video production.
Yeah. Ndio?
Kwa hiyo nafikiri tukiwa vijana vijana kama sisi inapendeza sana.
Ya kabisa. Na sasa hivi unajua dunia iko kiganjani. Kwa hiyo sababu umenileta kwenye kipaji changu, program mpya zipo nyingi sana za kufanya mambo.
Kabisa.
Asante. Ya, hata hivyo mi naona kabisa ndoto zangu zinakwenda kutimia, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakifanyia kazi si kitu ambacho nimekisomea, unajua. Sasa kipaji changu kimerudi nyumbani.
Sasa Kibona, mimi niko hapa nyumbani kwa muda mfupi tu. Hata hivyo kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa, lakini sio muda mwingi natoka.
Oh.
Lakini pia unisamehe kwa kuwa mimi ninavyokuambia tangu nihamie kwenye hii nyumba sijawahi kupika.
Ah, bosi, hiyo ni kawaida, ni kawaida sana. Na hata hivyo unajua sisi tunaishi kama kisela vile, lakini sio masela of course.
Si unajua. Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo sio changamoto wala sio issue kubwa.
Sasa Ndio.
Pengine Au na jambo lingine?
Mimi nafikiri tumeclear bwana.
Au sio?
Tuonane ofisini kesho.
Basi sawa. Kila la heri mzee.
Haina noma.
Kesho nitakuwa wa kwanza.
Hamna tena.
Nina shauku sana ya kufika ofisini.
Sawa, lakini nitawasiliana na Sengo ili utakutana naye pale.
Ah, sawa sawa.
Hamna noma.
Hamna tatizo mzee. Basi poa, mimi nikuache hapo.
Poa poa.
Haya.
Nimezaliwa kwenye ndoto kubwa za sanaa. Jukwaa ndio
Fine, aje?
kamera ndio rafiki yangu, na uigizaji ndio pumzi ya maisha yangu.
Dimoso.
Mchezo, mimi naona ujumbe kwa jamii.
Dimoso.
Kupitia filamu tunaelimisha, tunaburudisha na kubadilisha maisha ya watu.
Dimoso.
Nitaisimamia
Ah, Sengo. Vipi?
Beshi.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Tunaweza tukaongelea hata hapa tu.
Au sio?
Amepoa na bosi.
Najua leo weekend rafiki yangu, kwa hiyo lazima tuwe tunajibrand nyumbani.
Ila nimegonga muda mrefu, kuna shemeji nini?
Ah, hamna. Kuna mambo tu nilikuwa nayaweka sawa.
Sawa.
Ndio bwana Sengo.
Jana tulivyokutana uliniambia utanipigia na hujanitafuta. Leo nikaamua nikupitie nyumbani. Nilikuwa na wasiwasi hata juu ya afya yako, kumbe uko sawa.
Ya, mimi niko sawa. Alafu kuna mtu ambaye nilikuwa namsainisha hapa mkataba. Kuna mshikaji mmoja ametoka hapa sasa hivi. Umekutana naye sasa hivi kabisa ametoka.
Ndiyo. Wakati natokea hapo nimekutana naye ila sijamjua.
Ya. Yule ndo mfanyakazi mpya bwana ambaye tutakuwa naye pale ofisini.
Safi, anaonekana ni mchapakazi.
Ya, alikuwa mwalimu lakini ndoto yake ilikuwa sio ualimu.
Basi sawa.
Ni
Nikitazama huu muda twende bwana.
kweli, lakini hizi pombe zitakuja kutuua Sengo.
Hamna Dimoso, unajua.
Basi sawa, acha kuna mambo niweke sawa alafu tuondoke.
Sawa, utanikuta.
Poa.
Itakuja kutuua. Pombe ina refresh mind. Lazima tuitumie bwana. Ah! Hauweki kufuli.
Unafikiri ni nani ambaye anaweza akaisogelea nyumba yangu?
Safi wala Dimoso.
Hakuna.
Pako poa. Dimoso.
kwenye ndoto kubwa za sanaa.
Pamepoa.
Ah, acha mambo yako bwana.
Jukwaa ndio shule yangu, kamera ndo rafiki yangu, na uigizaji ndio pumzi ya maisha yangu.
Jamaa anaonekana ni msomi.
Alikuwa ni mwalimu.
Ah!
Yeah, alikuwa ni mwalimu.
Aisee, nimemuona tu.
Mimi naona ujumbe kwa jamii. Kupitia filamu tunaelimisha, tunaburudisha na kubadilisha maisha.
Nimekuja kukuona ndugu yangu, maana nilisikia umepotea.
Umesema?
Nimekuja kukuona maana ulipotea, sijui ulienda wapi ndugu yetu.
Hamna udugu wangu, mimi nilienda tu kwa mjomba.
Oh. Sawa, hamna shida, lakini yule dada Vijola amerudi. Kwa hiyo sijui tutaenda kuchukua.
Oh. Tutaenda shogangu, tutaenda na hisi kesho maana sasa hivi nina kazi.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Haya, lakini udugu nilikwambia napika ugali. Au subiri hata kula ugali kidogo.
Usijali, mimi nitakuja kula siku nyingine.
Ah, basi udugu wangu kasalimia huko nyumbani.
Haya basi, kwa heri.
Haya, bye.
Bye.
Bila kusema sababu ya kweli. Mapenzi na ahadi huwa yanasababisha jeraha. Ukiumizwa moyo unabaki na stress. Nilijitoa sana nikabaki na loneliness. Sasa moyo wangu umejaa pain na darkness. Mapenzi na ahadi huwa yanasababisha jeraha. Maneno matamu mwisho hujuka pressure. Kila nikikukumbuka machozi yana.